Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kututizama kwa mara nyingine ndani ya Umbea Kwetu TV. Mimi ni Tedelo Kalubula, muntu ni bantu mumbea number 1 wa Tanganyika, nikiwa nawe kabisa kwa mara nyingine kama unavyoniona hapa. Na kwa siku ya leo siko peke yangu, lakini kabla ya kukumbusha mengi zaidi, endelea kujisubscribe ama jiabone kwenye channel yetu, na usisahau kulike video zetu au kucomment video zetu. Unapo comment video zetu inakuwa tupatia nguvu zaidi na kutupatia ushauri fulani katika video zetu tunazozifanya. Asante sana. Kwa siku ya leo tuko sehemu ambapo inaitwa Raisa Beach. Nikikukumbusha hapo nyuma ilikuwa inaitwa Safari Beach. Katika pitapita zetu mbea mwenzangu, nimebahatika kukutana naye manager Fauvet ambaye niko naye ndani ya Umbea kwa siku ya leo. So nataka kujua umbea mbea mwenzangu, basi njoo niweze kudokeza umbea ndani ya Umbea Kwetu TV. Manager Fauvet, mumbea anayua manager Fauvet. Me bambea bajui manager Fauvet. Donc bambea bangipenda bayue Fauvet, qui est Fauvet?
Bo, nilipenda niseme bambea bayue kama manager Fauvet. Unajua mimi niko mzaliwa wa hapa Kalemie. Niko mzaliwa hapa Kalemie. Unajua niko mtoto ya Maya Langi. Kama watu wanaita manager Fauvet, niko kusema mimi nasaidia ba artist wa Kalemiara. Ule mtoto tu ya Maya Langi kama nakutaniwa Lubumbashi, inabidi nimchugue. Unajua sio tu ba artiste ya ba Kalemie, ba fasi mbalimbali na wasaidia. Bantu wanaita manager Fauvet, Fauvet, wengine wanaongeza manager Mobutu mwenye bulongo.
Mais tukienda mbali karibu sana, mwenye bulongo ndio inavuma sana. Pourquoi mwenye bulongo?
Kama wanaita mwenye bulongo kwa usu, mimi natumika kazi ya bulongo, natumika ku cadastre. Ndio bantu wanaita mwenye bulongo. Kama mtu akipenda asema akuye apate bulongo kwa haraka, hata leo hii kwangu hakuna shida, kwa sababu ndio mtu anaita mwenye bulongo. Ukikuwa artist ukinifurahisha, kupatia bulongo ni kawaida kwangu,
Donc Delo Kalubula mumbea wa bambea akifika hata Lubumbashi leo anasema mwenye bulongo niko na besoin nipate bulongo, c'est très facile, mimi napata bulongo.
wala usiogope.
Merci beaucoup mumbea mwenzangu. Lui c'est mwenye bulongo manager Fauvet. Manager Fauvet. Unakuwa unaonekana sana cité trop pris na ba artiste. Uko trop cité na ba artiste. Pourquoi unakuwa trop cité na ba artiste, manager Fauvet?
Bo, kitu nilipenda kusemezea, unajua muziki ya Kalemie ndio muziki nyewe inavumisha Lubumbashi. Kama mimi nalikuya hapa nakia mapumziko na ba artiste mingi bananifatafata, bo ni volonté ile niko nayo ya kupousser muziki iende kumbele, parce que tunajua mtu anaweza kuwa na pesa nyingi ashina na volonté ya kusaidia bantu, na ile kidogo ndio na volonté ya kusaidia ba artiste. Ndio na ba artiste ba mingi benisha saidia ku Lubumbashi. C'est pourquoi unaona ba artiste mingi biko nanizungurukia pembeni, niko na roho ya kusaidia.
Merci, uko na roho ya kusaidia manager Fauvet. Manager Fauvet, uko na roho ya kusaidia. C'est pour dire que artiste pour que akue évoluer inalomba mpaka asaidiwe ama ok, c'est dans quelle façon unasaidia ka artiste, puisque kuko mwenye anaweza msaidia tu kuma conseil, kuko mwenye anaweza kumsaidia makuta. Maintenant c'est dans quelle façon unamsaidia ka artiste?
Bo, mimi nasaidia artiste kumubyote. Ya kwanza naanza kuma conseil, et puis namsaidia na kipesa. Kwa nini mbele ya artiste epuke kumsaidia ifo mbele asikie conseil, unamuonesha sema unamuorienter mtu sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Namsaidia, nasaidia ba artiste munjia yote.
Fauvet, nikukumbushe yeye ni manager Fauvet, ni mtu kabambe kama unavyomuona hapo. Ni mtu anamiliki udongo kwenye mkoa wa Katanga. Nikukumbushe hivyo, na jimbo mkuu wa Katanga inaitwa Lubumbashi na ndipo anapatikana. Mais Fauvet, unajisema ke uko fils wa Kalemie, pourquoi tulienda ikala Lubumbashi?
Bo, sinajua bo niko mzaliwa hapa, nalianza ba parce ko bantu mingi bananitambua. Fauvet ni jina ya surnom nyewe balinipatia mu scout. Nilikuwa jeune hapa, nilikuwa scout.
Mais jina yangu ni Guilain Fauvette, ni jina walinipatia sasa kwa scout. Nilikuwa parmi, nilikuwa napenda ba jeune sana. Manifestation ya mingi tulikuwa na organiser ma pique-nique tu, nilikuwa nasaidia sana ba jeune, naikalaka paka pembeni ya ba jeune. Unajua kama tunaenda Lubumbashi ni kazi. Kazi inatupermettre tuikale Lubumbashi kote ni Kongo, inabidi fasi yote mtu ataikala iko libre. Kama unapenda uende Goma utaikala, mais Lubumbashi ni fasi mimi nafurahikia sana, ni fasi ndio inakuwa makao sasa.
Mais jusque là, Fauvette Guilain, lui c'est le manager. Mais mtoto wa Kalemie anaenda kurégner Lubumbashi, Katanga, na unakuwa surnommé mwenye bulongo. Bon, ulijisikiaje après avoir kusikia hii jina na wewe mwenyewe unaenda kurégner déjà Lubumbashi? Parce que banasema mugeni siku zote anafundishwaka adabu, mais wewe unafika déjà mugeni na unajiretrouver mugeni. Siri gani unaweza patia batoto ya Kalemie arde hapa?
Naweza kupatia watoto ya Kalemie siri moja. Tunajua Kalemie akutokaki pumbafu. Watoto tunaita watoto ya marangi. Ifo banze kujipatia ile bakwe fier. Mtu wote akienda Kalemie bo anakalaka toujours mtoto wa marangi asikaki pumbafu. Fasi tunakutanaka kama tunaenda fasi tunajisikiaka fier. Tunajua. Bon, nasikia mi fier parce que sitakulanda ndugu yangu. Bon, sitakulanda. Bon, ni Swahili ya Lubumbashi nani.
Ah.
Tunajua Lubumbashi tunaibamba. Sio kujitapa, ni kiukweli kwambia. Lubumbashi kumukono. Ni vile vile ile kujituma sana njo Mungu anaendelea kukusaidia, anaendelea kutusaidia puke mambo endelee vizuri.
Est-ce que unaweza kuongea kwa kaloko hapa? Parce que mimi naona tunafika pa Butamu. Tunafika pa Butamu. Tusha ibamba Katanga hivi, batoto ya Tanganyika.
Tanga yuko mkono.
Fauvette, distraction gani unapenda sana?
Bon, distraction sana, mimi napenda muziki sana na football
Musique na football. Bon, chez tunabeba musique. Parce que mimi niko Mumbea wa Bambea mu musique. Unapenda musique sana.
sana.
Fauvette, jusque là tu position yako, tu es manager Fauvette, tunasikia manager Fauvette. Nyuma nyuma tulikuona avec Big J, mais leo hatukuonaki avec Big J. Big J tunakuwa namuona na PEF, soi-disant que ndo pour dire que ndo manager wake, mais na hatujui leo position ya Fauvette pour le moment uko wapi mu musique, puisque unasaidia bantu bengi mu musique, tulikuyua manager wa bantu bengi, tulikuona na Big J, mais jusque maintenant est-ce que toujours avec Big J ou pas?
Bon, napenda kusaidia bantu. Pefa ni manager ya Big J, soit disant bantu wanaita mi manager, mimi sina manager. Niko soit disant sponsor tant que président, oui.
Sponsor.
Big J tukingali naye ni mtoto, ni mtoto wa ndani wa kunyumba. Unajua sina tu paka kwa Big J, niko kwa bantu bote. Ule tu kama ule anajitahidi sana, anapenda niende kumbele, ananiona na nitamsukuma anaendelee kumbele. Big J tuko naye, tunaendelea kuongea naye, ni mtoto wa nyumbani ule.
Ni mtoto wa nyumbani Big J Jimmy. Nikukumbushe Big J Jimmy alikuwa mu mikono ya sponsor Fauvette, mais chez tunamuyua sana mu manager Fauvette, mais anakuambia que lui c'est sponsor. Sponsor maintenant, sponsor mu terme ya bien, mimi nikikumbuka bien Mumbea ni mtu ako anatoa makuta yake anampatia mtu fulani. C'est pour dire que wewe unasaidiaka tu unatoaka makuta unapatia mtu fulani
Vile vile nikwambia mimi natosha makuta na natosha na mawazo conseil vile uliongea ndio.
na mawazo. Merci Mumbea mwenzangu. Nyuma nyuma tulikuona na Big J sponsor, tulikuona na Big J. Atu eske mpaka leo uko na Big J, unasema uko naye ni mtoto wa nyumbani. Mais ima siku sasa tunamuona navuma sana na Pefa. Na Pefa ndio tunamuona tunavuma sana, wewe unajitoa zaidi.
Bo tuko si bote, Pefa ndio manager wa Big J, mais mimi niko sponsor vile vile naendelea kukwambia. Tunajua kama bana shida lolote banakia kuniona. Unaona beko na Pefa ina shida bo. Mais nikingali toujours manager wabo na basaidia, niko sponsor, sina manager.
Refa ndio manager wa Big J. Big J mimi nambeba ni mtoto loko wa ndani wa kunyumba.
Merci Mumbe mwenzangu, ni man sponsor Fauvette mweniko naye Mumbea kwetu, comprenez, ni sponsor anakatala yeye na manager ni sponsor. Sponsor Fauvette, leo uko Kalemie na arrivée yako ya Kalemie, nikumbushe bantu ulikia mu avion ya CAA pamoja na artiste Tukeli, je crois, au mulikia bekwachana
Non, tulikia benye kuachana. Ilifanya après une semaine tukile anashuka ndio na mimi namfuata sasa.
une semaine. Après une semaine ndo na ukafika, mais arrivé yako kuma réseaux sociaux, tulisikia sikia bya mingi ke una, c'est comme si una benye unakuta hapa balianza sa vile kukuogopa. Ujisentir je après avoir kupata ile ma message?
Mbo tangu mimi nalifika kuko bantu bananyogopa ya kusema no anakuya ni bantu ma réseaux sociaux inasema mambo mingi. Bantu anakuya, bantu wanaangalia bo kintu naipenda niseme ni nini? Unaweza kuwa na pesa mingi mais hauna na roho ya kusaidia. Nilipenda kusaidia, niambie bantu batoto ya mai ya rangi, batoto ya Kalemie kusema ifo bakuwe fier na hii mugini. Parce que bayue kama miziki kama inavuma ku Lubumbashi ni batoto ya hapa. Sasa kama mimi nalikuya niko na mawazo moya fulani ya kufanya mais sasa bantu ndio bako napenda kugeuza vingine vingine kwa sababu bo tunajua kila mtu na mawazo yake na akili yake. Ndio.
Depuis que Lubumbashi on se retrouve leo Kalemie, je crois qu'on a histoire ya muziki ya zamani hapa Kalemie na muziki hapa yenye ushakuta pour le moment. Qu'est-ce que unaweza tuambia attitude ya muziki yenye unaona hapa na yenye unakuta hapa?
Bo hii mimi nakuta hapa c'est comme si banaanza kuua miziki.
Banaanza kuua muziki.
Banaanza kuua miziki. Sasa zamani kulikuwa maconcours. So unajua hapa peko wasanii wa mingi sana hapa. Artiste ba mingi beko hapa. Sasa kama unakuta maconcours manini haifanyike tena, muziki inaanza kufa. Zamani kulikuwa maconcours, tukwenda ma Hotel du Lac, kunaenda hivi concours fulani fulani déjà iko nalamusha muziki. Wasanii beko mingi hapa, kwa watoto wanaya kuimba sana. Anasema mtu anaishi Lubumbashi ndio anaya kuimba, hapana. Kalemie kwa watoto wanaya kuimba sana. Sasa kama kuko banaanza kuua muziki par rapport ya nini? Bantu banaanza kutafuta tasema miziki ya Kalemie, miziki ya mzuri sana.
Ah. Sponsor Fauvette anaanza tukimbia. Ah. Muziki ya Kalemie inakufa. Oh, you expliquer les faches bien. Bambe bako na besoin basikie les faches bien.
Bo miziki ya Kalemie inakufa, bo napenda ni expliquer bien bantu basikie, bantu ya Mbeya basikie vérité. Miziki ya Kalemie inakufa ni kwa sababu banabeba bale ba artiste banene, bale ba artiste banene, ba artiste banene beko hapa Kalemie bakuleta fierté ya mugini, bote banakuwa fasi moya. Sasa na kama beko kila mtu fasi yake, na ndio banaleta fierté ya mugini, huyu anafanya kitu kia mzuri, kitu kia mzuri. Sasa bote wanakuwa fasi moya. Sasa banani batavumisha tena muziki ya Kalemie? Zamani kulikuwa ba Sandra Wera, banani, unaona déjà ba Lo Pax, ba Big J, ba Pison, unasikia concours, ba Simple J, unasikia déjà kila mtu na yake group banaenda hivi, asema leo tutauana, tutauana, ndio muziki déjà iko napandisha. Sasa bote mnakuwa hivi, sasa muziki inashuka, haisikiliki. Eh?
C'est dans le sens ba leader banaji retrouver fashi moya. C'est pourquoi musique inakufa. Bambe bangependa bajue ile observation yako, bangependa bajue ile observation yako. Les artistes beko regroupé wapi pour le moment pour que uyue ke nono, tuyue bambe baseme ke nono eh bwana bale bantu banaharibisha musique parce qu'ils ont regroupé les artistes fashi moya.
Bon, sikia nikwambie bwana Dewilo, nikwambie kitu kimoya. Unajua muziki kama unabeba mtoto eko na talent fasi moya hivi, unamuingiza eko na talent fasi moya, unamuingiza mwile fasi, ifo apande, hapana shishuke. Sasa kama unamuingiza pale fasi anashuka, watasema Ni nani mubaya.
Merci Mumbea, mwenzangu mwenye kutuangalia isa, niko na sponsor Fauvette. Sponsor Fauvette. Leo ulienda Lubumbashi, uko Lubumbashi. Est-ce que unaweza nitayia majina hata mbili tatu ya baartiste benye ulikuwa na consommer hapa Kalemie?
Nilikuwa consommer muziki yabo hapa Kalemie, Shateps.
Shateps,
Nilikuwa na consommer bien mfano Tukeli,
Bienfano, Tukeli.
batatu banene.
Merci. Tunaanza na ule wa kwanza ulianza, Shateps. Shateps alikuwa mu Visionnaire Team, leo eko Lubumbashi. On a vu un jour Shateps anakuposte sur les réseaux sociaux. Et il s'est même déterminé que voici mon manager. Bon, on n'a pas compris là-bas pourquoi l'artiste a laissé ma vie.
Bon, siwezi kudifichika, si unajua kama mtu anajua kucheza football mzuri inabidi kumqualifier. Petit una talent, una talent sana. Ni una talent, il faut kumpandisha mu niveau mwa hivi. Kama alikuwa anacheza mu deuxième équipe, il faut acheze mu première division. Kama anapanda kwa Lubumbashi, cela veut dire anapanda mu première division.
Shateps anapanda mu première division, c'est le sponsor Fauvette. Leo artiste eko Lubumbashi. Bon, artiste nous a confirmé, ok, anakuwa déjà en première division. Est-ce que ni we ndo kona mikono pour le moment?
Eko kwa mikono yangu déjà. Kila kintu kiko kwa mikono. Kila kintu kiko kwa mikono yake. Niko naye.
Mais est-ce que kuna habari ki alikuwa mu Visionnaire Team?
Niko na habari ya kwa Visionnaire Team. Tatafuta occasion nionane na bantu ya Visionnaire. Taonana nabo avant nirudie ku Lubumbashi. Taonana nabo, si unajua kama mtu alikuwa mu Visionnaire Team, il faut nionane nabo, sijui alikuwa nabo contrat gani, il faut nionane nabo. Parce que nimwambia Yav tafanya nguvu nionane na president wa Visionnaire.
Et si alivunja contrat mu condition mubaya, est-ce que vous serez en mesure kulipa mamande ya Visionnaire Team selon bo bakiopose vile?
Bo kama alivunja contrat na nani na Visionnaire Team, kama banalomba amende, haina na problème, tunapasha tutajitolea.
Utajitolea.
Ndio.
Aujourd'hui, l'artiste est comme mikono yako, il nous assure que par rapport à mes réseaux sociaux, parce que chatuongee naye par rapport à mes réseaux sociaux, il nous assure que eko mikono yako. Selon vous, comment? Parce que unasema ulikuwa namconsommer, alishite, est-ce que quelles sont les conditions à préparer pour que tujivunie Shateps Tanganyika?
Bo sina kile nitasema vya mingi, napatia tu bafani baki bakwe pose na bapatia un mois, ataona réaction ya Shateps gisi atarudi atapanda.
Un mois pour voir comment Shateps atapanda, un mois pour voir comment Shateps atapanda, ndo yenye sponsor Fauvette anamipatia. Sponsor Fauvette, timing it is money, time is money, muda unaenda. Shateps leo tunaiwa kwa mikono yako et bientôt peut-être tutajilipua. Tu as dit que musique ya Kalemie inashuka. Selon vous, qu'est-ce que vous pensez? Nini ifanyike pour que musique ijilipue?
Bo mi naomba ako na nipenda mbele kuzungumzia kuhusu nini, siyapataka occasion ya kuongea naye president wa nini no, wa Visionnaire Team, banamwita nani,
Wa jeunesse, wa Visionnaire Team, Katek Bonfils,
oui, Katek Bonfils. Namfélicite sana, ni mtu wa mzuri sana, eko na mapendo ya bajeunes ya Tanganyika.
Tanganyika.
Bo ni kintu kimoya ile projet eko nayo tamuencourager parce que eko na projet ya bien, sauf que taessayer kuongea naye kuko ni parce que kama mtu anapenda kufanya kintu kimoya bantu bafurahi, bantu bafurahi. Bon, kintu kemi niko naona kwa yeye haifo kufuatilia mamambo yote, anafuatilia mamambo asema je Il faut anafuatilia kila kintu kyote parce que ni mtu eko na besoin, eko na souci, parce que kama mtu anajisacrifier, anafanya kintu kimoya hivi, anapenda bantu baendelee. Sasa kuko bantu bena bana nafasi moya hivi. En tout cas mie Mungu akinisaidia siku taonana naye tafanya vizuri.
Bantu beko na bana fashi moya.
Ah oui.
Donc vous voulez dire entourage yake? Sponsor, vous voulez dire entourage yake?
Bo mite bo mimi naweza kusema entourage yake peut-être il faut nipate occasion ya kuongea naye parce que tatafuta mpaka occasion nionane naye, niongee naye.
Utapata occasion na utatafuta occasion mpaka uongee na président Kateko Bonfils. Est-ce que tunaweza kuongea parce que depuis tuligongea pale bon. Merci. Sponsor Fauvette. Minona temps inatugonga na sponsor Fauvette, mimi nafika pafashi pawe nauliza c'est oui ou non. Est-ce que uko d'accord ifashi twende? Shipende explication pa ifashi.
Ça va.
Artiste gani unapendaka hapa Tanganyika? Hapana kwa wewe ko Lubumbashi.
Tukele
Tukeli. Ndo artiste unapendaka hapa.
sana.
Pourquoi unampendaka sana?
Anaimba.
Anayoimba. Label gani ushapenda pa Kalemie?
Tuko malabel ngapi?
Pako label ya mingi, pako Visionnaire Team, peko Mapigano Empire, peko Wajanja Classic.
Bo nayua inyesha vuma ni mimi nayua ni nani Visionnaire Team.
Visionnaire Team. Donc ushayo Visionnaire Team.
Oui.
Est-ce que unamuya Bonfils?
Bo simuyue mimi nasikia njina.
Unashikia njina umuyume unashikia njina. Mais selon gisu ushashikia njina, niveau yako nawe uona unajiweka pa position gani?
Bo proposition ya pale njo nanichanganya kidogo.
Pa position gani unajiweka? Twende moyen financement
Bo moyen financement ni comme deuxième position.
comme deuxième position.
Ye comme première position.
Comme première position. Ah! Merci kuambia wenzangu, nafikiri mnaendelea kutizama kabisa. Mimi ni Tembea number 1 de local Bula, niko nawe ndani ya Umbea Kwetu. Sponsor Fauvette. Hatuna tena minute ya kupoteza, seulement tunakuaccorder quel message unaweza patia bafana ya muziki ya Kalemie, quel message unaweza ambia bantu bale beko na basha kupenda deja muziki ya Kalemie, sponsor Fauvette.
Bo nilipenda kuambia batoto ya Tanganyika ya kusema basi décourager muziki ya Kalemie ni muziki ya maana sana parce que ku Kalemie kuna natosha bantu banene. Kintu na regretter batoto ya Tanganyika pero sia kusaidia batoto ya hapa mpaka sasa mtu ashinda ku Lubumbashi sasa ngina kwa sasa histoire kusano alikuwaka hapa ni mtoto wetu hapa, ndio occasion ya kusoutenir batoto ya hapa, ndio mama yenyewe hii. Akishaenda ku Lubumbashi na kwa ni histoire sasa leo inakuwa oh, Piso alikuwa kama mtoto hapa, l'homanix alikuwa ni histoire. Leo kama muziki inavuma ku Lubumbashi ni batoto ya Mai ya Langi, batoto ya Kalemie. Takutaia ba artiste batatu benye banavuma ku Lubumbashi. DJ 3 yeye aliimbaka sasa mimi naona nini, mimi naona sasa mimi na leo ni mtoto wa Kalemie. l'homanix mtoto wa Kalemie, Pison mtoto wa Kalemie, Big J mtoto. Unaona déjà muziki ya watoto ya Kalemie iko nguvu ku Lubumbashi. Napenda niambie watoto ya Mai ya Langi ya kusema basi décourager ya kusema no Kalemie ba continuer tunatumika si tuko etangi tuko ku Lubumbashi na bambia kintu kimoya hivi na batarishia nyumba kubwa. Ule anachoka Kalemie anasema napenda nikaimbe ku Lubumbashi, ananiita tu, hapana hadisi bongo nini iko.
Sponsor Fauvette, comment batu wanaweza kurejoindre kukupata nije?
Bo kunipata mie haina nguvu sana, kunipata mie na nguvu sana. Naweza kupatia numéro ya téléphone, naweza kupatia numéro ya téléphone 097 32 96 203, Ndio numéro inapita saa yote.
Unaweza bapatia? Shukran sana mumbea mwenzangu ambaye unaendelea kutizama. Me oyebi ke biso bakongole tolingaka tondimaka mwa mabanga boye, mwa salutation moko boye esalaka elengi epa moto oyo azolanda biso. Depuis Lubumbashi, personnellement nga apesi mbote epai ya professeur na ngai Evariste. Sikoyo
Na Lubumbashi napesi mbote leki na nga propre Big J Jimmy, sans oublier petit na nga Shateps.
Ah, merci, shukrani sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine.
Esili.
Nafikiri tumefika ukomo, lakini sponsor Fauvette, wacha niseme bwana, merci vraiment.
Asante, na mimi nakushukuru.
Merci vraiment Mumbea mwenzangu, mi ni Deudo Kalubula, muntu ni bantu, Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Merci vraiment. Nilikuwa na sponsor alikatala bu manager, lui il est sponsor wa baartiste mbalimbali, n'importe qui selon we mwenyewe gisi unajisikia akusaidie, basi yeye ni sponsor. Lui c'est Fauvette mwenyewe nilikuwa naye mu Umbea Kwetu TV. Moi je suis Deudo Kalubula, Mumbea number 1, na nilikuwa naye sponsor Fauvette. Acha nikumbushe kitu kimoja, endelea kujiabonner ama kusubscribe kwa mwe Baingereza na kuaimer ama kulike video zetu na kucomment video zetu, itakuwa ni mzuri sana. Acha nikwambie ciao.